Niwaambie tu waandishi wa habari kwamba sisi siku hizi watu wa baraza hatutaki kusema sema. Tumefanya fikra ya kusema, tumeona haina maana yote, lakini tunajua kusema, tunakuja kusema kweli kweli, lakini tunaona haina haja ya kusema. Tunaachia watu wenyewe wawe na maamuzi kwa kule kuona yale mabezo si mpaka yathibiti. Sasa mtu akikwambia wewe huna akili, alafu ukifika shuleni unapata 100 kwa 100, ile maneno yake kwamba wewe huna akili inaathiri nini? Kwa hiyo sisi hatutaki kusema, tunataka muone. Na ndio maana wataalamu wao walipendekeza kwamba Mufti, kila itakavyokuwa lazima utuitie watu na waandishi wa habari, na wewe mwenyewe uhudhurie, tuonyeshe sisi vitu ambavyo tunavisimamia na vinakwenda. BAKWATA tuliokuwa nayo zamani sio hii ambayo tunayo sasa. Sisi tuliopo wengi hapa juu tulikuweko zamani. Maana tukizungumza zamani tunazungumza maeneo matatu: eneo la mufti wa kwanza, wa pili na mimi ni watatu. Kipindi hicho chote sisi tupo, tunajua. Yaani nyinyi pia hamna kitu cha kutuambia sisi, hamna. Kwa sababu sisi tulikuwepo katika eneo lote, maeneo yote hayo kwa ngazi za juu. Sasa hivi nimeshukuru hapa Baraza la Ulama. Lakini mimi nilikuwa mjumbe wa Baraza la Ulama wakati wa Sheikh Ahmed bin Jumaa. Kwa maana hiyo ilikuwa niko katika ngazi ya juu toka kipindi hicho. Sisi hatutaki kusema, tunataka watu waone. BAKWATA haina maendeleo. Sasa yale ni nini? Kwani maendeleo ni nini? Yale ni nini? Hali hii jamani mnaiona kabisa, afu mnakataa bwana. Ile mwanachuoni mmoja Muhammad bin Said Al-Busiri asema qad tunkiru al-ainu law ash-shamsi min ramad wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqab. Asema huwa likakanusha jicho mwanga wa jua kutokana na ugonjwa. Naam. Unaumwa ile jicho. Ile jicho linaumwa, halioni vizuri. Linaambiwa kuna mwanga, anasema hakuna. Na litasemaje mwanga upo wakati lenyewe linaumwa? Lakini hata mdomo pia unakanusha onjo, yani ladha ya chakula kutokana na ugonjwa. Chakula kitamu sema hakina utamu, chakula kitamu hakina utamu. Hapana, huyu mtu mgonjwa. Ndio maana mdomo wake umejaa ngwadwa, hapati ladha ile ya chakula. Sisi tunaendelea na mambo ya maendeleo kwa sababu tumeamua kwa kipindi hiki tunafanya mambo ya maendeleo katika uwanja wa elimu, yanaonekana hayo. Katika uwanja wa uchumi ndio hayo mnayoona tunayofanya. Katika uwanja wa mambo ya kijamii tunaendelea nayo, kujenga mahusiano ndani ya nchi na taasisi nyingine. Haya mambo yanaeleweka, wala hayo hayana haja ya kueleza. Kujenga mahusiano na taasisi za nje. Juzi juzi mimi nimekwenda kutia saini kule mkataba baina ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania na iko hapa inaonekana? Hiyo. Unaona kalamu ya kijani hiyo nao mpaka sasa hivi. Naona? Natilia na mkataba hapo na waziri wa dini wa Saudi Arabia, Dr. Abdul Latif
Subhana man sawwara jamala Sayyidina Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam. Sasa kumtaja Sheikh Kaporo yuko nayo. Kaporo. Na waziri mwenyewe yuko huku kumbe. Umemwona waziri? Alafu ajuba akisuhudia. Na wewe ndio waziri mwenyewe huyo kule Saudia. Na mimi ndio niko hapa natia saini. Tunatengeneza mahusiano. Tumekwenda kufanya kazi hiyo, nimekwenda mimi, nimechukua na kijana wangu hapa. Tuna mahusiano na Qatar kule Arusha. Kutajengwa msikiti mkubwa, kutajengwa shule, kutajengwa hospitali ya wakina mama ambayo siku zote nimeanza kuipigia kelele, inajengwa. Na tarehe ngapi? Tarehe 29 wataalamu wanatoka Qatar wanakuja hapa. Tutakutana Arusha. Sallallahu.
Kwenda kuzungumza nao, kukubaliana namna gani watatujengea, na tumemweka katikati mshauri anayetusaidia Mzee Abdurrahman Kinana. Wewe unataka kuna nini? Unataka kuona BAKWATA ifanye kazi bwana? BAKWATA kazi yake ni kujenga Uislamu, kuunganisha Waislamu, kuziunganisha taasisi, kuunganisha mahusiano ya ndani, kuunganisha mahusiano ya nje. Tumefanya mahusiano ya nje, tuna msikiti Muhammad Sadis hapa, si mnauona huo? Alafu hapa tuko ndani kajenga hapa, si Muhammad Sadis? Ingekuwa tuna mahusiano ungeona mambo kama haya. Na kabla kulikuwa na mambo haya eh? Vipi bwana? Unataka kuchezea watu bwana? Haya ni mambo tumefanya katika kipindi hiki. Chuki alifanyiwa Mtume nyingi, na Mwenyezi Mungu akamwambia sisi tumekupa neema ya Uislamu, kwanza tumekufanya kwa mtume kipenzi changu, kisha tumekupa neema ya Uislamu, tukakupa kazi ya dawa. Qul mutu bighaidhikum, sema uambie fani na uchungu wenu, yani kufeni na uchungu wenu. Kila mmoja ajifie na uchungu walionao. Anaambiwa mtume awaambie wale watu. Sasa sisi tuko katika swala la maendeleo. Kandarasi tumeshamlipa kila kitu, hadai chochote isipokuwa sisi tunamdai jengo tu basi. Sisi tunamdai jengo, lakini hatudai. Jamani, mnaona hata wale katika BAKWATA hawafai, hawawezi. Yani kumbe vitu vya namna ile hawawezi. Wewe atakaye kuja anaweza nini? Yeye mwenyewe hajiwezi, ataweza nini bwana? Shukuru sana mratibu kwa kuniongezea jambo lilikuwa nimesahau hili. Kila kitu tumelipa na hatuna matatizo, tunaendelea vizuri. Tunaendelea na mambo ya hija vizuri, tuendelee kujiandikisha. Lakini siku hizi mbili watu watapelekwa umra, maanake BAKWATA tumeanzisha pia umra, watu watapelekwa umra. Haya ndio mambo tunayofanya. Tukiamka sisi ni dini tu, tukilala dini, tukiamka dini, tukilala dini. Mwenyezi Mungu atupe hali hiyo mpaka siku ya Kiyama, mpaka siku atakayotuondoa katika huu ulimwengu. Lakini nyuma ya hapa pana jengo la Darul Maarif la ghorofa 3. Hapa tulipo nyuma yake hatua kadhaa utakuta pale pana jumba, pana shule pale ya Darul Maarif. Mimi nimeteuliwa kuwa mjumbe katika tunaweza tukaita kama jopo la wanazuoni wa elimu za kisheria na mambo yanayohusiana na dini ya Kiislamu kutoka katika ofisi ya mfalme yanayotaalaka yanayofungamana na msikiti wa Maka na Madina kule Saudi Arabia. Mimi mjumbe. Nimefasiri vizuri? Nimeeleweka vizuri? Mimi ni mjumbe. Hiyo ndani yenyewe nimeijibu juzi, ndio imerudishwa na imepokelewa, ishakubaliwa kwamba wameniomba mimi niwe mjumbe katika jopo la ulamaa wakubwa Saudi Arabia, jopo ambalo linashughulika na msikiti wa Makka, yani haram mbili, Makka na Madina, na hiyo iko chini ya ofisi ya mfalme wa Saudi Arabia. Unataka nini tena? Wao wengine hatutaki, maana sisi tukafa mapema kabla ya pia. Wewe tumalize kwanza, tuwatengenezee watu mambo yakae, alafu watu waendelee baada ya hapo. Tunaelewana si mpaka hapo? Sasa unataka nini? Lakini mimi pia ni mjumbe wa baraza kuu la mashekhe katika the Muslim World League, Rabitatul Alam Al-Islami, wale wanaokaa kwa ajili ya kupanga bajeti, kufanya nini. Ni mjumbe. Umeeleweka vizuri si mpaka hapo? Taka kutuchezea sisi bwana. Hiyo ndio BAKWATA sasa. Hiyo ndio BAKWATA. Sasa ningewaomba watu waelewe namna hiyo, alafu wakiunge mkono chombo chao. Ni chombo kina hakika, na ndio maana maanake hawezi kuwa sio wapuuzi wale. Ukiona mpaka wanakubali jambo fulani, hujue tayari ushaifanyia uchunguzi kwa kina.
Leo Qatar yenyewe imekubali kila kitu hapa, inatusaidia. Na nakumbuka katibu alikuja, balozi wa Qatar, mara mbili ananitafuta kwa nguvu sana, nikakosa nafasi mara mbili, mara nyingine tukakutana, ananitafuta hapa kujenga mahusiano, mipango na nini hapa. Hiyo ndio BAKWATA. Lakini BAKWATA kwa sababu ni watu wa kidini, watu wa cha Mungu, wanaendesha mambo yao vizuri, hawapendi kujisifusifu. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lam. Basi ndio mambo ya BAKWATA. Kwa hiyo nawashukuru waandishi wa habari kwa haya machache. Tunayo mengi ya kuyasema, lakini yatapata nafasi nyingine wakati mwingine. Lakini kwa haya tuliyozungumza machache tutakuwa mmeelewa. Na makusudio ya kusema ni kuonesha miradi ya kiuchumi, miradi ya kimaendeleo kama ile, na kufuta kauli za watu kwamba sisi hatushughuliki na mambo ya kiuchumi. Labda takhayal kwamba miradi yote inafanya kazi na hiyo yote tunayohitaji inafanya kazi. Katika BAKWATA kuna ufukara tena, kuna tabu tena. Sisi makusudio ni kuondosha tabu kwenye BAKWATA, na haiwezi kuondoka tabu kwa miradi ya ovyo ovyo iliyo tunaikuta. Viduka vimekaa kaa hivi, watu za baskeli, kusikia za shikimu, afu ndio tuchukue pale tuendeshe BAKWATA. Hatuwezi. Sisi tutatengeneza vitu kama vile sasa. Wataalamu wapi, wasomi wapo wale pale, kila kitu kipo, wanatushauri vizuri. Wao kazi yao tuseme wasioiweza, wanatuambia Sheikh Mufti, hapa tumekwama, naingia mwenyewe. Nikitoka jambo tayari lishakuwa zuri. Tupate mabilioni ya pesa. Nani mtaalamu hajatueleza kwamba wakati tunaendelea na kulipa sisi kama BAKWATA tutakuwa tunapata nini? Asilimia 20 kubwa sana katika jambo la mabilioni. Umeeleweka sio? Mabilioni ni hela nyingi sana. Hey, ni hela nyingi sana. Maana hata tukipata milioni 400 kwa mwezi au milioni 200 kwa mwezi, unatakiwa kukosa mshahara hapo. Alafu hiyo si ni ndogo hiyo. 800. Milioni 800. Sasa tukipata milioni 800 tena kuna nalo tu kina Mkusa tutakuwa na badilisha miwani tu. Leo kavaa meusi, atavaa bluu, atavaa kila kitu. Imeeleweka uzuri mpaka hapo? Hey, ndio namna yake. Ndio namna yake. Sasa hilo jengo moja, majengo yote au nini? Tutakuwa wapi? Tutakuwa mahali mbali sana. Imeeleweka sijui mpaka hapo eh? Kwa hiyo tuombe dua hapa, tusome wal asri, lilafi Quraish na qul a'udhu birabbil falaq. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala rasul. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin. Ya salamu sallimna wal muslimin. Ya salamu sallimna wal muslimin. Ya salamu sallimna wal muslimin. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa ala alihi. Alhamdulillahi rabbil alamin.